Haleluya. Tunaye Mungu mkuu, na leo tutakwenda kumuona kwa kiwango cha juu. Nifungulie Biblia kile kitabu cha Mwanzo 41. Nataka tuone kitu hapo. Tumuone Mungu tena anazungumza na sisi nini siku ya leo. Kwenye kile kitabu cha Mwanzo 41, tuanze mstari wa kwanza ili tupate maana. Haleluya.
Amen. Mwanzo 41 mstari wa kwanza.
Yes.
Ikawa mwisho wa miaka miwili mizima,
Ikawa mwisho wa miaka miwili mizima, Farao akaota ndoto, na tazama
Farao akaota ndoto, na tazama, amesimama kando ya mto,
amesimama kando ya mto,
na tazama, ng'ombe saba wazuri
na tazama ng'ombe saba wazuri wanono
wanono walipanda kutoka mtoni,
walipanda kutoka mtoni, wakajilisha manyasi.
wakajilisha manyasi. Na tazama, ng'ombe saba wengine
Na tazama ng'ombe saba wengine wakapanda nyuma yao kutoka mtoni, wabaya, wamekonda, wamesimama karibu na wale ng'ombe wengine ukingoni mwa mto.
wakapanda nyuma yao kutoka mtoni, wabaya, wamekonda, wakasimama karibu na wale ng'ombe wengine ukingoni mwa mto.
Weka koma.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Farao anaota ndoto, anaona hiyo picha kamili, anawaona ng'ombe wanono wamesimama kando ya mto, alafu wanajilisha manyasi.
Yes.
Lakini ghafla anaona tena ng'ombe wengine wamekuja nyuma ya wale wanene, alafu wamekonda, na wale ng'ombe walikuwa ni wabaya. Haleluya.
Amen.
Na wao amewaona. Ehe.
Amen. Kisha hao ng'ombe wabaya, waliokonda
Kisha hao ng'ombe wabaya waliokonda
wakawala wale ng'ombe saba wazuri,
wakawala wale ng'ombe saba ambao ni wazuri, wale ambao ni wanono.
wale wanono. Basi Farao akaamka,
Basi Farao akaamka.
akalala, akaota ndoto mara ya pili.
Sikiliza, hiyo ni ndoto ya kwanza, ndoto yenye mshtuko inayotisha. Alafu alivyoshtuka usingizi tena ukampitia, akaota tena. Ehe.
Akalala, akaota ndoto mara ya pili.
Akaota ndoto mara ya pili.
Tazama masuke yaliyo safi.
Tazama masuke yaliyo safi,
Tazama masuke saba yalimea katika bua moja,
yale masuke saba yamemea katika bua moja, makubwa mema.
makubwa, mema. Na tazama masuke saba membamba
Na tazama kukawa tena na masuke tena saba membamba, yamekaushwa na upepo wa mashariki, yakatokeza baada yao.
yamekaushwa na upepo wa mashariki, yakatokeza baada yao. Kisha hayo masuke membamba saba
Kisha hayo masuke saba membamba
yakayala yale masuke saba makubwa
yakayala yale masuke saba tena makubwa yaliyojaa.
yaliyojaa. Basi Farao akaamka,
Sasa Farao akaamka.
kumbe ni ndoto tu.
Haleluya.
Amen.
Farao akashtuka, kumbe ilikuwa ni ndoto tu. Ehe.
Mstari wake wa 10 na Amen. Kumbe ilikuwa ni ndoto tu. Mstari wake wa 8. Hata asubuhi roho yake ikafadhaika,
Hata asubuhi alipoamka, roho ya Farao ikafadhaika.
akapeleka watu kuwaita waganga wote wa Misri.
Sikiliza, Farao ile ndoto alipoamka asubuhi ikamfadhaisha. Haleluya.
Amen.
Kuna mtu uko hapa, kuna ndoto uliwahi kuota, lakini hiyo ndoto mpaka leo hujawahi kuisahau. Tumuone Farao jinsi ambavyo ndoto tunazoota zina maana kiasi gani.
Amen.
Yawezekana hiyo ndoto ulioota imekufadhaisha, unakosa amani, unatamani uijue nini maana yake, Na Farao hivyo hivyo, ile ndoto ilimfadhaisha. Akaamua kuchukua hatua ya kuwaita waganga.
Akawaita waganga wote wa Misri
Akawaita waganga wote. Ujue ni kitu kilimfadhaisha sana.
na watu wote wenye hekima walioko.
Na watu wote ambao wana hekima waliokuwepo.
Farao akawahadithia ndoto yake,
Farao akaanza kuhadisia ile ndoto.
wala hakuna aliyeweza kumfasiria Farao mambo haya.
Sikiliza, wala hakuna aliyeweza kuifasiri ile ndoto.
Basi mkuu wa wanyweshaji
Basi mkuu wa wanyweshaji akamwambia Farao akasema,
akamwambia Farao akisema, nayakumbuka makosa yangu leo.
nayakumbuka leo makosa yangu.
Farao aliwakasirikia watumwa wake,
Farao aliwakasirikia watumwa wake.
akanitia nifungwe nyumbani mwa mkuu wa askari.
Huyu mkuu anaanza kueleza, anamweleza Farao, anamwambia siku uliponitupa gerezani kulitokea kitu cha tofauti. Wakati tukiwa gerezani, mimi na mwenzangu tuliota ndoto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini hizo ndoto na sisi zilitufadhaisha. Lakini alipotokea mtu mmoja ambaye tulifungwa naye, huyo mtu alikuwa na yeye ni mtumwa kama sisi. Lakini cha ajabu, huyu mtu alipotuangalia tu alituuliza tu swali moja, mbona mmekaa hamna raha, hamna amani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Fika hapo, soma hapo.
Akasema nilifungwa nyumbani mwa mkuu wa askari.
Pita hapo sasa. Si nimeshakusarahisishia usogee mbele.
Amen. Mstari wa 13. Ikawa kama vile alivyotufasiria
Ikawa kama vile alivyotufasiria
ndivyo ilivyotokea.
ndivyo ilivyotokea.
Mimi nalirudishwa katika kazi yangu,
Mimi nikarudishwa katika kazi yangu na yeye alitundikwa.
na yeye alitundikwa. Ndipo Farao akapeleka watu.
Baada ya Farao kusikia hizo habari, maana tayari Farao ana shauku ya kujua nini maana ya ile ndoto.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ndoto inaweza ikakupa taarifa nzuri na ndoto inaweza kukupa taarifa mbaya.
Yes. Yes.
Ndoto inaweza ikaongea kesho yako, ndoto inaweza kuongea jana yako.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndoto inaweza kukusaidia wewe kujijua wewe ni nani. Ndoto ni taarifa.
Amen. Amen.
Usikatae ndoto.
Yes.
Kila mtu anaota ndoto. Hakuna ambaye haoti ndoto.
Kabisa.
Ni vile tunasahau tu.
Kabisa kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwambie Mungu akukumbushe ndoto.
Amina.
Ni vizuri ukikumbuka ndoto. Lakini ndoto ambayo inakuja kwako ikitamani ujue nini maana ya hiyo ndoto, ukapata shauku ya ndani, jua huyo ni Mungu anaongea na wewe, anataka uelewe maana ya hiyo ndoto.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina kubwa. Amen.
Kwa hiyo Farao alipopata hizo taarifa akaanza kuhangaika kumtafuta yule aliyewatafsiria ile ndoto.
Amen. Wakamleta upesi kutoka gerezani.
Farao akatuma watu waende gerezani wakamlete upesi Yusufu.
Akanyoa.
Alafu akanyolewa nywele, maana Yusufu yuko utumwani, yuko kifungoni.
Yes.
Ili aweze kumfasiria mfalme, hawezi kuingia akiwa mchafu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina kubwa.
Mungu anaweza akakuandalia kitu chako cha tofauti mpaka watu wakashangaa.
Amen.
Mungu anaweza akasababisha jambo tu dogo likakufanya wewe ujulikane mara moja.
Amina.
Jambo dogo sana, lakini likakufanya wewe ujulikane kwamba wewe ni nani.
Amen. Amina. Amen.
Haleluya.
Amina kubwa
Hatujulikani tu kwa kawaida.
kabisa.
Kuna kitu Mungu anaweza akasababisha Mwombe Mungu asababishe jambo litokee kwako ili watu wajue wewe ni kusudi la Mungu.
Yes. Amina.
Haleluya.
Amina kubwa. Amen.
Tutakuja tu tutaelewana.
Amina. Akanyoa akabadili nguo zake.
Yusufu ambaye alikuwa amevuliwa mavazi na ndugu zake, yale mavazi yakatiwa damu na ndugu zake, yale mavazi yakapelekwa kwa baba yake, akaonekana alikufa. Baba akalia, baba akaweka matanga, baba hakulala usiku kucha, siku 40 anamlilia mwanae Yusufu.
Se. Da.
Kumbe yuko hai, amevuliwa vazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kisa ndoto.
Se.
Haleluya.
Amen.
Ndoto. Unayemhadisia ndoto yako ni nani? Yusufu hakujua. Alieleza ndoto yake kwa ndugu zake kwa upendo, kwamba ndugu zangu, jamani, nimeona masuke 7 masuke 11 yakiwa yananiinamia. Ubarikiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wanajua ndoto tafasiri. Haleluya.
Amen.
Yaani huyu sisi tutamuinamia yeye. Wakakausha, wakaanza kumchukia, wakaanza kumuhusudu. Yusufu akiongea chochote wanaweza wakampushi tu, kwa sababu alikuwa mdogo. Wanamkasirikia kwa sababu baba yake alimpenda.
Hallelujah.
Wanamkasirikia kwa sababu ameshonewa kanzu ndefu zaidi ya wao. Wao hawakununuliwa, lakini Yusufu aliweza kununuliwa na baba yao.
Yes. Amen.
Wivu ukaingia, fitina zikaingia, husuda zikaingia, wakaanza kusemezana wao kwa wao, ndugu wa karibu,
Se.
sio mtu baki, ndugu, familia moja, wamekuwa pamoja, wamesoma pamoja, wamelala sehemu moja, wanakula machunga mamoja, lakini wakamuhusudu.
Se.
Ndio ujiangalie familia yako ilivyo. Angalia sasa, hao ni familia. Waza rafiki yako, waza tu rafiki yako, alafu muwaze mchawi anapokuja kwako, alafu waza yule mtu anayekuchukia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio ujue hatuko salama, tunamhitaji Mungu peke yake.
Amen.
Yeye ndio anaweza kutusaidia, kututoa kwenye mateso, kututoa kwenye mahangaiko, kututenga nao ndugu wabaya wanaoumizwa kwa ajili yetu.
Amina. Amen. Ah, amen. Kabisa kabisa.
Haleluya.
Amen.
Tunamhitaji Mungu. Hakuna mtu mwingine anaweza kutusaidia zaidi ya Mungu peke yake.
Kabisa kabisa.
Ndugu, elewa ni ndugu, familia. Wakaanza kumwonea wivu, wakaanza kutafuta namna ya kumuua. Kumbe kuna watu wanaweza wakatafuta jinsi yoyote ili wakutoe kwenye hiyo nafasi. Wanaweza wakatafuta jinsi yoyote ili ufilisike tu.
Se.
Wanaweza kutafuta jinsi yoyote ili watoto wako wasisome.
Ah, se.
Kwa nini wakwako wanasoma international, wakwao wanasoma Kayumba? Wanatafuta tu jinsi gani ili na wewe urudi uanze kusomesha watoto kwenye shule zao. Ndugu, familia, marafiki, jamaa zako, watu waliokuzunguka wewe, acha kumwabudu Mungu ndio uone.
Se.
Lazima wakuchezee tu.
Se.
Haleluya.
Amen.
Wanamtafuta. Unafikiri uko salama? Wengine hapa wanaumwa, si wao. Kuna mtu ametuma mwiba, kuna mtu amerusha mshale, kuna mtu ametamka ugonjwa kwako. Wewe unafikiri uko salama, unafikiri ni ugonjwa ambao umeingia tu. Hakuna ugonjwa Mungu analeta kwako.
Kabisa kabisa.
Haya yote ni maisha tunayoishi ya dhambi yanasababisha ya mateso. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndugu, kuhadisiwa tu ndoto hata ijawa, tayari wameshapanga mashambulizi. Siku moja tena akaota ndoto, Akaeleza wamekaa pamoja ndugu wote mpaka na baba akasema nyota na mwezi vyote 11 vinaniinamia, vinaniangalia. Haleluya, wananiangalia mimi, wanasujudu kwangu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Baba mtu akamwangalia Yusufu kwa jicho la tofauti, akagundua kwamba huyu mtoto ni mtoto wa tofauti.
Hallelujah.
Akasema mbele ya ndugu zake, ina maana mimi na mama yako na ndugu zako tutakuinamia, tutakusujudia. Baba akaliweka moyoni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mzazi. Lakini ndugu walikasirika mara mbili, wakaendelea kutafuta. Siku moja Yusufu anatakiwa apeleke chakula kwa ndugu zake, anakutana na ndugu zake wamehama ile sehemu, wameenda malisho mengine. Ghafla wanamuona kwa mbali, wakajua huyu sasa mwota ndoto, bwana ndoto huyu anakuja, sasa ni muda wetu, tufanyaje? Tumuue. Haleluya.
Amen.
Wewe hujui, wewe unawatendea mema ndugu zako. Umemsomesha mtoto wa dada yako, sijui wa shangazi, sijui wa nani, mpaka amefika chuo kikuu. Alipomaliza hakuoni wala hakuthamini tena, biashara imeisha. Ndugu, familia, tunahitaji Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina kubwa.
Wanaanza kumpangia mashambulizi, tumuue. Yusufu ajui, maskini anafika pale, jamani kaka zangu nimeleta, anashangaa mtama, teke, ngumi, wameanza kumpiga, wamevua vazi. Mwingine akasema ili vazi jamani tulitie damu tumpekee baba, tusimuue, wacha tumtupe kwenye ili shimo.
Se.
Haleluya. Mungu akikukusudia watakutupa kwenye shimo. Shimo litakuwa halina maji. Ni kweli utatapatapa jinsi gani ya kutoka kwenye hilo shida, kwenye hayo maumivu, kwenye hilo jeraha, lakini iko siku.
Yeah.
Endelea kumuita Bwana.
Amina kubwa.
Wakamtupa wakijua atakufa. Haleluya.
Amen.
Lakini Bwana alikuwepo naye kule shimoni.
Asante Yesu.
Wakashangaa, ghafla roho ya pesa ikaingia. Ghafla, mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki.
Hallelujah.
Haleluya.
Yes.
Ghafla wanashangaa, watu wa Ishmaeli wanapita, wanaenda zao, wananunuaga watumwa. Wakawaza tu, mmoja akasema, jamani, kwa nini tumuue ndugu yetu? Hamjui ya kwamba damu yake tutadaiwa? Huyu ni ndugu yetu, tumuuze kuliko tumuue.
Say, amen.
Haleluya. Yaani roho ya dhambi ina shida sana, inatapatapa, ina mateso kuliko mema.
Kabisa kabisa. Kabisa. Kabisa.
Bora utende mema. Waza jinsi walivyoteseka, tumuuze. Wakaenda tena shimoni, wakamtoa tena. Haleluya.
Amen.
Wakaenda wakamuuza ndugu yao, damu yao, waliyelala naye kitanda kimoja, walishare chakula pamoja, walifanya mambo mengi pamoja, aliwapelekea chakula, hawakuliona hilo. Chochote unachokifanya, fanya kwa ajili ya Bwana.
Amen.
Mtetezi wetu yuko hai.
Amen.
Haijalishi tayari wamekupiga, lakini yuko Bwana atakuinua tena.
Amina kubwa.
Tujapoanguka tutainuka tena.
Woo! Yeah.
Usiogope. Hata mti ukikatwa unaweza kuchipuka tena, unaweza kuota tena.
Amina kubwa.
Haijalishi ni muda gani utaota, lakini amini tu utaota.
Woo! Yeah. Asante Bwana.
Ndivyo maisha yetu yalivyo leo.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Nakwambia wakamuuza. Kumbe hawakujua kwamba kule wanakompeleka ndiko Mungu alikomwandalia kwa ajili yao.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Kuna wakati wanakupitisha. Leo uko hapa, kwa sababu ya kuokoa familia yako. Leo tuko hapa tunakwenda kuvunja hizo roho za family spirit, na Bwana atakutana nao kule waliko.
Yes. Amina. Yeah. Amina. Amina.
Hakuna umbali kwenye maombi.
Yes.
Mungu yuko pahali pote. Mungu anafika popote ulipo, Mungu yupo.
Amina. Amina kubwa.
Tutatuma neno na kuambia tutawatoa huko, tutawatoa vilabuni, tutawatoa huko magerezani, tutawatoa huko kwenye walipotupwa kwenye mashimo, tutakwenda kuwatoa huko kwa jina la Yesu.
Amen. Amen. Amina. Woo! Yeah. Rikabas. Amina. Amen.
Popote walikotupwa, iwe kwa waganga wa kienyeji, tutawatoa.
Amina kubwa sana. Amina, amina.
Haleluya.
Amen.
Mbona nimeona watu wana mila kibao. Mtu akifa lazima wanyoe nywele, na anayenyoa ni mtu mmoja wa ukoo, na hizo nywele mkishanyolewa mjui zinaelekeaga wapi. Si ni kweli?
Kabisa.
Yes. Sasa tumetoka huko, na leo utatoka na wewe kwa jina la Yesu.
Amina kubwa. Asante Yesu. Yes, amen.
Ndugu familia, nakwambia kuna mambo kwenye familia.
Kabisa.
Mungu angetufungua macho hivi tukaona. Yaani ndugu yako unaweza ukachukua kisu hata ukamuua na wewe tena.
Se.
Haleluya. Lakini Bwana ametuficha, ila ametufunulia kwa Roho wake.
Asante Bwana. Woo! Amen.
Tutamjua tu, tutamtambua tu kwa matunda yake, tutamjua tu kwa sababu tunaye Mungu ndani yetu.
Yeah. Amina kubwa.
Roho Mtakatifu akiwa maishani mwako, maisha yako lazima yabadilike.
Yeah. Amina kubwa sana.
Utaelewa vitu vingi sana kama utakuwa naye, ukimfanya kuwa rafiki.
Amen.
Sio uwe naye tu, mfanye kuwa rafiki.
Amen. Amen.
Atahusika kwenye kila jambo lako.
Amina.
Wamemuuza wakijua tayari huyu bwana ndoto zake zimeisha. Baba anaomboleza, baba analia, Yusufu mwanangu, bado analia.
Say.
Kumbe Yusufu yuko kule.
Ah.
Haleluya.
Amen.
Naomba Mungu atusaidie sana.
Amen.
Popote tulipowekwa, Bwana akutane na mahitaji yetu.
Amina kubwa.
Tenda wema, Mungu utamuona.
Amen.
Ukiwa mwaminifu kwa Mungu, Mungu atakuwa mwaminifu kwenye jambo lako.
Amina kubwa.
Shughulika na mambo ya watu, Mungu atashughulika na mambo yako.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Utumwani Yusufu wameenda wakina Ishmaeli, nao wakaona mzigo, nao wakamuuza tena kwa Potifa. Haleluya.
Say amen.
Alipofika pale, kibali, ile nguvu, ile ndoto ikaanza kutimia. Akaanza kupata kibali kwa Potifa. Alipoingia tu kwenye ule mji, ghafla kukatokea mabadiliko.
Amen.
Nyumba ya Potifa ikaanza kustawi. Vitu vilikuwa vinakufa vikaanza kuishi.
Yeah.
Walikuwa hela zilikuwa ziingii zikaanza kuingia.
Amen.
Potifa akachunguza, kuna kitu cha tofauti kimeingia, kimeleta badiliko. Naomba Bwana akupe hiyo neema kwa jina la Yesu.
Kabisa kabisa. Amen.
Popote utakapowekwa uweze kuzalisha.
Yeah.
Iwe kwenye mji wako ukifika uzalishe, iwe kazini kwako ukiingia uzalishe, kwenye biashara ukiingia uzalishe, popote ukipita uzalishe.
Amina. Woo! I receive in the Bible. Napokea.
Hata mume au mke akuone wewe ni mzalishaji kwenye maisha yako.
Napokea. Amina kubwa. Amen.
Haleluya.
Amen.
Lazima tuwe wazalishaji.
Amina kubwa sana.
Badiliko likatokea kwa Potifa.
Yes.
Akajua huyu aliyoingia ni mtu wa tofauti.
Amen.
Akamweka kuwa kiongozi juu ya kila kitu chake, ila tu kwa mtu mmoja tu ambaye ni mkewe.
Hallelujah. Amen. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utasoma hizo Mwanzo kuanzia 39 kuelekea. Haleluya.
Amina kubwa.
Mtu huyu mkewe Potifa tu, lakini vitu vyote viko chini ya Yusufu.
Moja. Yes. Yes. Amen.
Na Yusufu akafanya kwa uaminifu, akawa mtu mzuri na mkuu, nyumba ikazidi kustawi.
Amen. Hallelujah.
Lakini kadri alivyotenda ndivyo kibali kiliongezeka, ndipo uzuri wake ukaanza kuonekana.
Yeah.
Hata mke wa Potifa alipomwangalia akasema, huyu ni kijana mzuri, ananifaa.
I say.
Akatamani kulala naye. Nikwambie, ukimwabudu Mungu wa kweli, kibali kinakuwa juu yako.
Amina kubwa. Amen.
Watu wanatamani kukuona, watu wanatamani kusikia sauti yako, watu wanatamani uongee nao tu, watu wanatamani upitepite huo mtaa tu,
Yes, Lord. Yes, amen.
Ukiwa na kibali cha Mungu
Kabisa kabisa.
Na wengine wamevitumia vibaya hivi vibali.
I say.
Unashangaa watu wanakupenda tu. Ukiwa ni mtu wa tabia za asili, ndio hapo utajikuta unaanguka kila siku. Kwa sababu gani?
Kabisa.
Kibali. Haleluya.
Amen.
Mke wa Potifa si kwamba alimpenda kawaida. Kile kibali, kama mumewe alivyompenda ndivyo mke wa Potifa alivyompenda. Na wadada wengine lazima walimpenda Yusufu sana, kwa sababu alikuwa ni mkuu, waliogopa kumwingia. Lakini mkewe akamwambia lala nami. Yusufu akasema, nimepewa vyote, lakini wewe sikupewa.
Amina kubwa.
Haleluya.
Amen.
Uaminifu.
Yes.
Mungu anatazama uaminifu.
Yeah.
Ukiwa mwaminifu kwa jambo dogo, Mungu atakupa kwa jambo kubwa zaidi.
Yeah.
Na utaona jinsi Yusufu alivyokuwa mkuu, kwa sababu tu aliweza kushinda dhambi ya uzinzi na aliweza kukimbia dhambi ya uzinzi.
Amen. Amina. Amen. Amen.
Zinaa ni kukimbia, uzinzi ni kukimbia.
Amina. Amen.
Ukikaa hapo utanaswa. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo Yusufu akamwambia mkewe Potifa, yani naweza kufanya vyote lakini sio kwako.
Amen. Amen.
Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu akaona hapana, huyu kijana hapana. Akaamua mbake.
I say.
Lakini Yusufu kwa sababu ya ile nguvu, kwa sababu ya ile nguvu ya Kristo ndani yake, akaweza kumpokonya, akakimbia.
Yeah.
Lakini cha ajabu aliacha vazi, aliacha shati lake pale ndani. Vazi likaanza kumshtaki nafsi, vazi likaanza kumshtaki. Mumewe alipokuja, dada analia, yani ukijana uliomleta amenibaka, amenivuta hivi, alikuwa anataka kunibaka, wakanisaidia na machozi. Uongo ulivyo na nguvu.
Say.
Cheki mtu wa Mungu. Yusufu alipoitwa alikana, lakini kwa sababu Potifa ana nguvu, kwa sababu ya ile nguvu ya uongo, wakamchukua Yusufu wakamtupa gerezani.
I say.
Vazi la tatu la magereza amevishwa nani? Yusufu. Haleluya.
Amen.
Yuko utumwani, yuko kule gerezani. Kibali bado kinamfuata gerezani. Ndio nakwambia, ukitenda wema Mungu atakutana na wewe popote.
Amen.
Watakushtaki popote, lakini Bwana atasimama juu yako na atakutetea.
Yeah. Amen.
Ni kweli utaingia uhalisia gerezani, lakini Bwana atakuwa na wewe.
Amina kubwa.
Ni kweli watakusimanga kweli, watakusema wakijua haupo, watasahau Roho wa Mungu yuko hapo, anawasikia.
Ah.
Watatafuta njia nyingi za kukuangusha, lakini Bwana atakushikilia.
Amen.
Watafanya yote, lakini kibali kitakukuta popote ulipo.
Hallelujah.
Kibali kikatembea na Yusufu gerezani.
Yes.
Ghafla mkuu wa gereza anashangaa, akimwangalia Yusufu anaona roho ya uongozi iko kwake.
Woo!
Akamwambia, sasa utakuwa kiongozi gerezani.
Yes.
Yusufu anapata tena uongozi akiwa gerezani.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kuna neema ukiwa na Mungu.
Amina kubwa.
Kutembea na Mungu ni kuzuri sana.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Akiwa gerezani, ghafla mwokaji
Yes. Mnyweshaji.
na mnyweshaji wakaota ndoto siku moja.
Yes.
Yusufu akiwa ametoka kidogo, aliporudi kuangalia nyuso zao, akakuta ni nyuso zilizosononeka.
See.
Nataka unisomee hapo ndoto zao zilivyokuwa.
Amen. Akaota ndoto wote wawili,
Wakaota ndoto wote wawili, kila mmoja ndoto yake,
kila mtu ndoto yake usiku mmoja, kila mtu kwa tafsiri ya ndoto yake.
na kila mtu kwa tafsiri ya ndoto yake.
Mnyweshaji na mwokaji wa mfalme wa Misri waliofungwa gerezani.
Ehe.
Yusufu akawajia asubuhi akawaona wamefadhaika.
Yusufu akawajia asubuhi akawakuta wamefadhaika. Ndoto zinaleta mfadhaiko, ndoto zinaleta maswali, ndoto zinaleta maumivu ya ndani, unatamani ujue, ina shauku. Haleluya.
Yes.
Hiyo ni ndoto yenye maana.
Ni Mwanzo 40 mstari wa 5.
Ehe.
Mwanzo 40 mstari wa 5. Akawauliza hao maakida wa Farao
Akawauliza hao maakida wa Farao
waliokuwa pamoja naye katika kifungo
waliokuwa pamoja naye katika kifungo
nyumbani mwa bwana wake,
nyumbani mwa bwana wake, akisema,
akisema, mbona nyuso zenu zimekunjamana leo?
mbona nyuso zenu zimekunjamana leo?
Wakamwambia, tumeota ndoto, wala hapana awezaye kufasiri.
Wakamwambia, tumeota ndoto, wala hapana hawezaye kufasiri. Kuna watu wanafikiri hata kuota ndoto, wale wanaofasiri ndoto ni watu wa kawaida. Utatafasiriwa vitu ambavyo ni kinyume, lakini kufasiri ni kazi ya Mungu.
Amen. Asante Bwana.
Anawauliza, kwani kufasiri ndoto si kazi ya Mungu? Maana wale walimwambia hakuna awezaye kufasiri hizi ndoto. Yeye akawaambia, kwani kufasiri sio kazi ya Mungu?
Yes.
Mungu anataka atetewe.
Amina kubwa.
Mahali popote ulipo, mwache Mungu, umtetee Mungu.
Woo! Asante.
Kwenye kesi yako mtetee Mungu.
Yes, amen.
Kwenye maumivu yako mtetee Mungu.
Amina.
Popote ulipo mtetee Mungu.
Amina kubwa.
Haleluya.
Amen.
Sema, kwani kufasiri sio kazi ya Mungu? Ehe.
Tafadhalini mniambie.
Haya sasa mnieleze. Ehe.
Mnyweshaji mkuu akamhadithia Yusufu ndoto yake.
Mnyweshaji mkuu akaanza kumhadisia ndoto yake.
Akamwambia, katika ndoto yangu nimeota uko mzabibu mbele yangu,
Akamwambia, katika ndoto yangu nimeota uko mzabibu mbele yangu, na katika mzabibu kulikuwa na matawi matatu,
na katika mzabibu mlikuwa na matawi matatu, nao ulikuwa kana unamea, kama unamea,
nao ulikuwa kama unamea, unachanua maua, vishada vyake vikatoa zabibu zilizoiva, na kikombe cha Farao kilikuwa mkononi mwangu, nikazitwaa zabibu nikazikamua katika kikombe cha Farao, nikampa Farao kikombe mkononi mwake.
unachanua maua, vishada vyake vikatoa zabibu zilizoiva, na kikombe cha Farao kilikuwa mkononi mwangu, nikazitwaa zabibu nikazikamua katika kikombe cha Farao, nikampa Farao kikombe mkononi mwake. Yusufu akamwambia, Amen.
Haleluya. Ghafla Mungu akaachilia tafasiri kwa Yusufu.
Amen. Amen.
Yusufu akamwambia yule mnyweshaji mkuu.
Yes. Amen. Tafsiri yake ndiyo hii.
Tafsiri yake ndio hii.
Matawi matatu ni siku tatu.
Matawi matatu ni siku tatu.
Baada ya siku tatu
Baada ya siku tatu
Farao atakiinua kichwa chako,
Farao atakiinua kichwa chako na atakurudisha katika kazi yako.
atakurudisha katika kazi yako, nawe utampa Farao kikombe mkononi mwake
Na wewe utampa Farao kikombe mikononi mwake kama desturi ya kwanza ulipokuwa mnyweshaji wake.
kama desturi ya kwanza ulipokuwa mnyweshaji wake, ila unikumbuke mimi.
Haleluya.
Amen.
Yusufu akaanza kumweleza yule mnyweshaji mkuu, maana alijua nina siku tatu tu, huyo akitoka hapa.
Yes.
Akaanza kumwagiza unikumbuke. Kumbuka huyu ni mtu ambaye ameelezwa kitu ambacho kitamtokea, anamwambia unikumbuke.
Amen. Yes.
Ehe.
Akamwambia, unikumbuke mimi utakapopata mema, ukanifanyie fadhili na kuomba, ukanitaje kwa Farao na kunitoa katika nyumba hii.
Haleluya. Unitoe hapa ukifika kwa Farao, unifanyie fadhili hiyo tu. Kama nimeweza kukufasiria ndoto, basi unikumbuke.
Amen.
Kuna watu utafanya mambo makubwa kwao, lakini hawatakurudishia fadhila. Mwambie Mungu, nisaidie, maana peke yangu siwezi.
Mungu unisaidie. Peke yangu mimi siwezi Bwana.
Kuna watu wana maumivu sana, Kuna watu wana majeraha sana. Nimeona watu wengi wakija, ukikaa nao anakwambia mimi Bwana usinione hivi. Nilikuwa ni mtu mwenye uwezo, nimesomesha ndugu zangu, lakini leo wanachonilipa hakuna hata mmoja anayenikumbuka, na niko kwenye hali ngumu sana, nakosa hata chakula, lakini kuna mtu ni amiri jeshi mkuu, kuna mtu yuko wizara ya maji, kuna mtu yuko department kubwa, kuna mtu yuko bungeni ambaye nimemsomesha, lakini leo hanikumbuki.
Se. Se. Da. Se. Da. Se.
Mwambie Yesu, nikumbuke wewe tu.
Yesu nikumbuke wewe tu Bwana.
Hawa watu hawa, sikiliza.
Amen.
Huyu akatolewa ndani ya zile siku tatu. Mwokaji naye akaota, akaeleza.
Yes. Mkuu wa waokaji alipoona ya kwamba hiyo tafsiri ni njema, akamwambia Yusufu, mimi kadhalika nilikuwa katika ndoto yangu.
Sasa mwokaji naye akaona huyu ametafasiriwa vizuri, na yeye akaeleza la kwake. Haleluya.
Amen.
Geukie jirani yako mwambie, vipi hapo?
Vipi hapo?
Umemtendea mtu mema akakulipa mabaya nini? Mbona umenyamaza sana? Muulize, mbona umenyamaza sana?
Mbona umenyamaza sana?
Alafu kama unasinzia vile, somo hili kama alikuhusu, haleluya, linaowahusu litafanya kinachohusika hapo.
Amen. Amina kubwa.
Haleluya. Usione hivi tunavyoongea, hizi habari sio habari zangu. Mimi niko kwenye somo la Roho Mtakatifu, lakini Bwana amenipa ili andiko nizungumze na mtu mmoja hapa ambaye amekwama, anatamani kutoka, afike kwenye hatima yake, afike kwenye kusudi la Mungu, amuone Mungu.
Amina. Amen. Amen. Amen.
Kuna mtu yuko hapa amekwama, madaktari wamemkwamisha kwa sababu ya taarifa.
Kabisa kabisa.
Taarifa, taarifa inaua, taarifa inaumiza, taarifa inajeruhi, taarifa inaweza ikazalisha kitu ambacho hukuwa nacho.
Kabisa.
Haleluya.
Amen.
Taarifa. Unapokea taarifa gani? Mimi nakumbuka siku moja nilienda pale kwenye nani ya HIV hapo nini Sinza pale, ile hospitali pale Palestina.
Palestina.
Nimeenda mwenyewe wala sijaambiwa nenda na mtu, maana ni bure kupima. Nikasema kwa nini sicheki afya? Mbona wanasema watu tuangalie afya zetu? Na mimi ni mtumishi wa Mungu. Nimekaa kwenye foleni, zamu yangu ilipofika, kiki kiki kiki, haleluya, moyo unaenda mbio spidi.
Amen.
Mama Feda, ile eneo achana nalo kabisa.
Eh.
Hofu inaingia, utake usitake. Yaani watu pale usione watu wamekausha. Yaani kila mmoja angefunuliwa moyo pale, madaktari wangekuwa wanakimbia. Moyo unanienda mbio mpaka najiuliza, kwani naogopa nini? Yaani wewe mwenyewe unajiuliza ninachoogopa ni nini? Kuna mtu ameniambia nije mwenyewe. Ki, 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 ki. Ehe, umekuja kupima yale maswali yanatisha. Uko tayari kuchukua majibu yoyote? Hapo hujapimwa bado. Yaani kwanza unapewa maswali uyajibu, yanatisha. Alafu tena baada ya kufata yale majibu, yale unayoyakuta pale anayokuuliza kabla hajakupa majibu, mwenyewe unaweza kufungua mlango ukakimbia, labda ninao.
Ya hatari.
Aise, hatari. Mungu atusaidie sana.
Amina kubwa.
Sasa unawaza vipi yule aliyoambiwa unao? Si anazimia, akiamka anaambiwa unao, anazimia, anaamka unao, mpaka akifika nyumbani si anakaribia kukata roho.
Ese. Ese.
Hofu, taarifa zimepoteza maisha ya watu wengi.
Kabisa kabisa.
Kuna watu leo wana mapresha kwa sababu ya taarifa.
Se.
Taarifa hazina afya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani tuseme ukweli, taarifa. Wewe usiombe. Yaani usisikie mtu anakuja kwako Anakuambia mimi nina HIV.
Ya hatari.
Analia kwanza. Yaani tu lile neno kulitaja lazima alie. Kwa sababu anaona kaburi.
See.
Haoni uzima. Na sisi tumekuja kukupa uzima, tena uzima tele. Haijalishi afya yako imeambiwaje, lakini Yesu ndio mleta afya.
Yeah. Amen.
Yeye ndio aliyotuumba. Yeye atarudisha afya zetu.
Amina kubwa. Amen.
Tukimwamini anaweza kufanya, anaweza kutenda.
Yes. Amen. Amen.
Matendo yake yanashangaza, matendo yake yanatisha kama nini.
Yeah.
Na upenda ule wimbo unasema, mwambieni Mungu matendo yako yanatisha kama nini, tukuzeni sifa zake Mungu mkuu.
Yes, amen.
Mwambieni Mungu matendo yako yanatisha kama nini. Haleluya. Acha kabisa.
Ni hatari.
Matendo ya Mungu yanatisha.
Yes.
Taarifa. Mwokaji naye akaota ndoto, akajua kwamba huyo alivyoelezwa na ya kwangu yatakuwa hivyo hivyo.
Yes. Ndio.
Akaanza kumweleza Yusufu.
Ndio. Akasema, mimi kadhalika nilikuwa katika ndoto yangu,
Akasema, mimi kadhalika nilikuwa katika ndoto,
na tazama ziko nyongo tatu
na tazama ziko nyungo tatu
za mikate meupe
za mikate meupe juu ya kichwa changu, na katika ungo wa juu
juu ya kichwa changu, na katika ungo wa juu mlikuwa na kila namna ya chakula
kulikuwa na kila namna ya chakula kwa Farao.
kwa Farao, kazi za mwokaji,
Kazi za uokaji,
ndege wakavila
ndege wakavila katika ungo juu ya kichwa changu.
katika ungo juu ya kichwa changu. Yusufu akajibu akasema,
Yusufu akajibu akamwambia, tafsiri yake ndio hii, nyungo tatu ni siku tatu.
tafsiri yake ndiyo hii, nyungo tatu ni siku tatu. Baada ya siku tatu Farao atakiinua
Baada ya siku tatu Farao atakiinua na kukuondolea kichwa chako na kukutundika juu ya mti, na ndege watakula nyama yako.
na kukuondolea kichwa chako na kukutundika juu ya mti, na ndege watakula nyama yako. Ni hatari. Ikawa siku ya tatu, siku ya kuzaliwa kwake Farao,
Ikawa siku ya tatu, siku ile Farao ndio anazaliwa,
akawafanyia karamu watumwa wake wote.
akafanya karamu kwa watumwa wake wote,
Akakiinua kichwa cha mkuu wa waonyeshaji
akakiinua kichwa cha mkuu wa wanyweshaji na cha mkuu wa wokaji miongoni mwa watumwa wake,
na cha mkuu wa waokaji miongoni mwa watumwa wake. Akamrudisha mkuu wa waonyeshaji katika kazi yake
akamrudisha mkuu wa wokaji kwenye kazi yake ya kunywesha,
ya kunywesha, naye akampa Farao kikombe mkononi mwake.
na yeye akampa Farao kikombe mikononi mwake kama ile ndoto ilivyokuwa.
Bali akamtundika mkuu wa waokaji
Lakini yule mkuu wa wokaji akatundikwa
kama Yusufu alivyowafasiria.
kama vile Yusufu alivyowafasiria. Sikiliza, ukumbuke Yusufu alimwambia yule mkuu wa sio wa wokaji, mkuu wa wanyweshaji, akamwambia unikumbuke, unitendee mema, unitendee fadhili, unitoe huku.
Wa wanyweshaji. Yes.
Kama ndoto yako nimeweza kukutafasiria, unikumbuke.
Amen.
Lakini yule jamaa aliporudishwa kwenye kazi yake alisahau wema wote.
See.
Ndivyo mwanadamu alivyoumbwa, ndivyo tunavyosahau.
See. Kabisa kabisa.
Unaweza ukamsaidia mtu. Hapa tulikuwa na watu wengi ambao Bwana amewatendea mambo makubwa sana. Kuna watu walikuwa hawana kabisa, yaani ukisikia ni maskini, amepanga chumba kimoja, lakini alipofika hapa akazungumziwa, akaambiwa nenda, Bwana atakuwa na wewe, mwaka huu utajenga.
Yes. Hallelujah.
Watu wameondoka, wamejenga, wamenunua magari, hawakumbuki hata kurudisha fadhila.
See.
Na wewe mkumbuke Mungu atakayekuponya, utatoka hapa ukiwa mzima.
Amen. Amen.
Mkumbuke Mungu.
Sio Joakimu. Kumbuka Mungu anayekutendea. Mkumbuke hata Joakimu ambaye ametamka kwa ajili yako. Ni baba. Watu wengi wamekuwa wanapoteza sana neema, wanapoteza kibali. Ni kweli utaondoka, utafanikiwa, lakini ukifika mbele ya safari kuna mahali utakwama, utarudi tena. Na tuliwaona wanarudi mmoja baada ya mwingine, wanarudi Na wapo wengine wamekaa wametulia, Yani hawataki hata kuinua mguu.
Kabisa kabisa. Kabisa.
Bwana anawatengeneza na wamerudi kwenye nafasi zao.
Amina kubwa. Amina kubwa.
Sasa kwa wewe ambaye uko hapa hujatendewa, amini Bwana anakwenda kukutendea.
Asante Bwana.
Ila umkumbuke Mungu.
Yes, amen.
Yusufu pamoja na yote hayo, jamaa kumkumbuka. Nikwambie, mambo ya Mungu achana nayo kabisa.
Kabisa kabisa.
Mimi nakumbuka kuna dada alikuja kwangu. Ana HIV. Analia, nifanye nini? Dini yangu haijanisaidia. Nimehangaika, nimefunga, nimeomba, nimetoa sadaka, nimelala kanisani, lakini bado tatizo liko pale pale. Nikamwambia, sikiliza, leo ninalo neno kwa ajili yako.
Amen.
Nilisikia tu Roho wa Bwana akiniambia nenda kapime.
Thank you Jesus.
Nikamwambia nenda kapime.
Amen.
Nenda kapime.
Hallelujah.
Akaniuliza umesemaje? Nikamwambia nimekwambia nenda kapime.
Amen.
Afu uniletee majibu Jumapili.
Hallelujah.
Yule dada akacheka tu.
Yes.
Yaani hivyo tu. Nikamwambia ulikuwa unatakaje? Watu wanataka wawekewe mikono. Watu wanataka wawekewe sijui nini. Wanataka wapewe vitu. Wanataka waangaishwe kama wanavyohangaishwa kwa waganga wa kienyeji. Hapa sio kwa waganga wa kienyeji. Hii ni madhabahu ya Kristo Yesu. Bwana anaweza kusema lolote.
Amen.
Atakachosema tunatakiwa tutii na tufate maelekezo.
I receive. Amen. Amen.
Haleluya.
Amina.
Chochote anachosema ni Mungu amesema.
Kabisa kabisa.
Hacha kuuliza maswali. Umeambiwa ukapime, nenda kapime.
Amen.
Umeambiwa njoo siku tatu, njoo siku tatu.
Yeah.
Umeambiwa njoo siku fulani, njoo siku hiyo. Utakutana na Mungu.
Amen.
Na nimeona watu wengi, hata baba alikuwa anawagombeza ofisini. Alimwambia njoo siku ya Alhamisi. Ona safari. Akamwambia Bwana amesema uje Alhamisi.
Yes. Amina.
Kama safari yako ni ya muhimu, nenda kwenye safari yako.
Yes.
Lakini kama Mungu unayemtumikia, ninayemtumikia, amesema ukae Alhamisi urudi hapa.
Yes.
Na waliondoka. Alafu anakuja siku anaojisikia yeye.
I say.
Amepishana na nini? Ndio gari la mshahara.
Amepishana na muujiza. Yes.
Apishana na muujiza wake.
Kabisa kabisa.
Safari ni ya muhimu kuliko hilo tatizo linalokutesa. Mpaka umefika hapa unajiona kama wewe ni wa muhimu sana. Mbona ibada zinachelewa? Mbona ukienda kung'olewa jino huko unaunga foleni mpaka daktari amue mwenyewe? Na anaweza akapita hapo anaenda kunywa chai na anarudi, akifika ofisini ndo atulie, ndo anaita tena njoo moja moja na mlalamiki. Madhabahuni sio sehemu ya kulalamika.
Kabisa kabisa.
Wakati wa Bwana ni wakati sahihi.
Amen.
Ili neno ni saizi yako na ni la muhimu wewe ufundishwe, ndipo Bwana aachilie neema.
Amen.
Hakuna chochote unaweza kupokea hapa bila fundisho.
Yes.
Tunafundisha kwanza, alafu ndipo mguso wa Bwana utakugusa hapo ulipo. Maana kuna wengine wanapona kabla hawajaguswa.
Kabisa kabisa.
Neno tu, maana ndio uzima, ndio ukombozi, ndio kila kitu kwetu.
Kabisa. Yes. Amen.
Unikumbuke. Akasahau. Farao anaota ndoto. Ndipo mnyweshaji anakumbuka. Anamwambia mfalme, unisamee, nilisahau. Ila kuna mtu mmoja kule gerezani anaitwa Yusufu, alitutabiria sisi Alitufasiria ndoto zetu na zilitokea kama ilivyokuwa.
Yeah.
Mkuu wa unyweshaji nikarudishwa kwenye nafasi yangu, na yule mwokaji akauliwa kama Yusufu alivyotafasiri.
Yes.
Lakini huyo mtu anaweza kusaidia wewe mfalme ili kuondoa hicho kinachokutesa.
Amen. Amen.
Mfalme akapata kibali. Mwenye Mungu huaga akielezwa chochote au taarifa zako zikifika kwa muhusika, muhusika anapata tabu kwa ajili yako, anatamani akuone siku hiyo hiyo. Haleluya.
Amen.
Kuna watu wako Bukoba, kuna watu wako Mtwara, wanatamani neema ya hapa.
Yes. Amen.
Wanasema light kama ni nauli tu zinatushinda, ni kazi tu maofisini zimetubana, tunatamani kufika kwa sababu ya kibali.
Yeah. Yes.
Naomba Bwana akusaidie uwe na kibali kwa jina la Yesu.
Amen.
Ndipo mfalme akatuma watu, Yusufu akachukuliwa kama mfalme, akaingizwa kinyozi, akanyolewa nywele, akavalishwa mavazi mapya, akavuliwa mavazi ya kigereza, akavishwa mavazi mazuri, akaingia kwa mfalme, akamwambia mfalme, uishi milele.
Yes. Mm. Woo! Yeah. Yeah. Yeah.
Mfalme akamwambia, acha mambo mengi, nataka uniambie ndoto zangu.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Yusufu akasikiliza ile ndoto, akamwambia hii sio kazi yangu, ni kazi ya Mungu.
Amen. Oh.
Kuna wakati lazima umtaje Mungu wako.
Amen.
Hata ukiwa ofisini watu wajue wewe una Mungu.
Amina.
Mimi leo sipigiwi simu siku ya Jumanne kwa sababu taarifa zangu anazo.
Yeah.
Leo niko madhabahuni, ndugu zangu wanajua kwamba leo sio siku yangu ya kupigiwa simu.
Amina. Sante. Thank you. Thank you, Jesus.
Wewe tu simu kila saa hadi madhabahuni. Yaani Mungu ni wa pili, simu yako ni ya kwanza.
Ah.
Alafu unajikuta hata anayekupigia simu ule muda unaenda kumsikiliza ni ujinga mtupu, unarudi hapa neno lako lishapita. Tuache hizo kwa jina la Yesu.
Amen.
Na tuandiki zima simu. Kuzima simu ni wewe ukiingia hapa, hofu ya Mungu ikushike.
Amen. Amen.
Zima simu yako, tulia, sikiliza, ni dakika chache tu, lisali moja, Mungu kuzungumza na wewe.
Kabisa.
Umeteseka miaka mingapi? Umeumia miaka mingapi? Na hayo matibabu unataka yafanyikaje? Haleluya.
Amen.
Lazima tutii kile Mungu anataka tufanye. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Amen.
Yusufu anaenda kwa mfalme, anasema hii sio kazi yangu, ni kazi ya Mungu.
Yeah.
Mfalme anaanza kuhadisia ndoto. Yusufu anasema hiyo Bwana ni kama ilivyo, na hii ndoto ni moja, e mfalme. Hizi ndoto zinaeleza utofauti, lakini ndoto ni moja.
Amen.
Hapa kuna shida itatokea. Kwanza, uzuri ni kwamba miaka hii 7 ambao Bwana amekutamkia ni miaka ya shibe. Tutakula hapa, tutakunywa hapa, miaka yote 7 tutaenjoy. Lakini baada ya hiyo miaka 7 kuisha, miaka 7 inayoanza ni miaka ya njaa, njaa isiyo ya kawaida. Kama tulivyokula ndivyo njaa itaingia, ikitaka tule hivyo hivyo na hatupati chakula. Miaka 7 mingine ya njaa. Sasa hekima akamwambia na mfalme atafutiwe watu ili waweze kuzunguka nchi yote kutafuta chakula, kuwekeza kwa ajili ya miaka 7 hii mingine ambayo itakuwa ya njaa. Naomba Mungu atusaidie tupate watu wa kutamka juu ya maisha yetu ya kesho.
Amen.
Tuijue kesho yetu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na kesho yetu tumetamkiwa itakuwa ni ya neema kubwa. Haleluya.
Amen.
Mstari wa 37 anasemaje?
Sema neno hilo likawa jema machoni pa Farao na machoni pa watumwa wake wote. Farao akawaambia watumwa wake, tupate wapi mtu kama huyu?
Haleluya.
Amen.
Lile neno ambalo Yusufu Amemweleza Farao. Farao anasema tupate wapi mtu kama huyu?
Yeah.
Maana Yusufu amemwambia tafuta watu ambao wataweza kufanya hiyo kazi. Farao akashtuka, hapa hapana. 38 anasemaje?
38 anasema Farao akawaambia watumwa wake,
Farao akawaambia watumwa wake, tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho wa Mungu ndani yake?
tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake? Asante Bwana. Farao akamwambia Yusufu,
Farao akamwambia Yusufu,
kwa kuwa Mungu amekufahamisha hayo yote,
kwa kuwa Mungu amekufahamisha hayo yote,
hapana mwenye akili na hekima
hapana mwenye akili na hekima kama wewe.
na hekima kama wewe.
Pigie Bwana Yesu makofi.
Amen.
Ifike wakati uwachanganye ukoo wenu. Ifike wakati changanya familia yako kwa sababu ya Mungu uliyembeba.
Yeah.
Mungu aliyembeba Yusufu akamshangaza mfalme ambaye alikuwa haelewi mambo ya Mungu, lakini kafika wakati akasema hata wenye hekima, hata wenye maarifa, hata waganga, hata wachawi hawawezi kumfikia Mungu uliye naye.
Amen. Yeah. Woo. Yeah. Amina kubwa.
Huyo ni roho aliye ndani ya Yusufu ambaye alimtambulisha Yusufu kwa Farao.
Asante Bwana. Rika ya masakatara bobobobo rimaya katarababa.
Haleluya. Rika sakarabo saka. Natamani kanisa tupate watu kama hawa wenye roho wa Mungu ndani yao, wenye hofu ya Mungu ndani yao, wanaompenda Mungu zaidi, ambao hawaangalii mengineyo.
Thank you, Jesus. Ah. Ah. Yeah.
Tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake?
Asante Bwana, asante.
Hapana mganga, hapana wachawi, hata wenye hekima hawawezi kufikia hii neema. Huyo ndiyo Mungu tunayetamani tumpate kwenye hii madhabahu, na tumeshaanza kumtembelea kwa jina la Yesu.
Amen. Anasema hapana mwenye akili na hekima kama wewe. Basi wewe
Basi wewe,
utakuwa juu ya nyumba yangu,
hey. Haleluya. Farao anamwambia Yusufu, basi wewe utakuwa juu ya nyumba yangu, na kwa neno lako
na kwa neno lako watu wangu watatawaliwa.
watu wangu watatawaliwa.
Katika kiti cha enzi tu
Katika kiti cha enzi tu.
nitakuwa mkuu kuliko wewe.
Haleluya.
Amen.
Hawa watu wote utawatawala wewe, kasoro tu kwenye kiti changu cha enzi basi.
Hallelujah.
Neema iliyoje! Utamu wa Yesu ulioje! Roho wa Mungu akiwa juu yako, maisha yako yanakuwa na badiliko. Unashangaa sehemu ambapo hukutakiwa kukaa unakalishwa. Mahali ambapo ulikuwa huwezi utaweza.
Kabisa kabisa. Yeah.
Mahali ambapo ulihitaji maelekezo atakuelekeza.
Amen.
Ni wewe tu kukubali, kumpenda, kumtafuta, mtamani.
Yes. Yes.
Haleluya.
Amen.
Yusufu anaambiwa hivi vyote utavimiliki, lakini kiti changu tu cha enzi ndo utakisogelea.
Yes.
Ehe.
Farao akamwambia Yusufu,
Farao akamwambia Yusufu,
tazama nimekuweka juu ya nchi yote ya Misri.
haleluya, si tu hapa, si tu ofisini, nimekuweka juu ya nchi yote ya Misri. Naomba Bwana akuweke wewe, ukipita popote tamko lako lisikike.
Amen.
Ukiomba tu maneno yako yasikike na Mungu.
Amina kubwa.
Ukisimama popote utakachotamka ndicho kitakuwa.
Amen.
Inawezekana.
Thank you Jesus.
Mwambie jirani inawezekana. Wa kulia inawezekana, wa kushoto inawezekana.
Inawezekana kabisa. Inawezekana. Inawezekana.
Popote unapopita anamwambia wewe ndio utakuwa mkuu juu ya Misri yote.
Ah. Amen.
Haleluya.
Amina kubwa.
Aliyekuwa mtumwa, aliyevuliwa vazi, aliyeonekana kama amemshikilia mwanamke ambaye si mkewe, aliyeonekana amezini, leo anaonekana kwamba anaweza kutawala nchi yote.
Acha wazungumze tu, lakini wewe mshike Yesu.
Amen. Amina. Amen.
Yesu ndio jibu lako. Yesu anaweza kukutoa mahali pa chini.
Amina.
Anasema umuinua mnyonge kutoka mavumbini na kumketisha pamoja na wakuu.
Na kumketisha. Amen.
Nani angejua Mefiboshethi anaweza kukaa pamoja na mfalme? Mtu aliyedharaulika, mtu aliyetupwa, mtu asiyejulikana, hata kwa baba yake mwenyewe akaonekana ni mlemavu, anatakiwa kutengwa.
Ah. Se. Ah. Ah. Eh. I say. Eh.
Lakini wakati wa Bwana ulipofika, ndipo Daudi akasema, atendewe nini mtu kama huyu ambaye Yonathani alikuwa akinipenda, alikuwa akinithamini, nifanyeje ili nimpate angalau mtoto ambaye ataweza kukaa kwenye kiti changu?
Amen. Eh. Ah. Yeah. Woo! Mm. Amen.
Anaambiwa yuko Dothani mtoto ambaye ameonekana ana kilema.
Ah. I say.
Akasema mleteni haraka.
Amina.
Akaagiza akaletwa.
Eh.
Akasema mashamba ya baba yako ni haya, hivi vyote ni vya kwako, wafanyakazi watakulimia, watakuvunia, watakuuzia, pesa ni zako, na wewe kuanzia sasa utakula pamoja na mimi mezani.
Amen. Amen. Mm. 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 Yeah. Amen.
Mwambie jirani, inawezekana.
Woo!
Walikutenga familia yenu, wanaweza kukurudisha tena.
Ah. Amen. Rika ya sekete.
Unasema oh, mume wangu sijui kaniacha, sijui nini. Anaweza kurudi kama anakimbizwa na polisi.
Amen.
Uaminifu.
Amen. Kabisa.
Uaminifu.
Yes, amen.
Tatizo sio mwaminifu.
Mm-hmm.
Ndio maana tunalia, nimeombewa sana, mme mwenyewe harudi. Harudi kwa sababu wewe mwenyewe una wanaume kama wote. Atarudije? Uaminifu.
Yes, amen.
Uaminifu Mungu anasababisha hata jamaa anachanganyikiwa.
Eh.
Kila akitafuta huyu nitamfumania na mwanaume gani, anakuta hola.
Kabisa kabisa. Mm. Amen.
Haleluya.
Amina.
Labda anatokaga usiku akija na kukuta.
Mm.
Labda huyu ana mwanaume pembeni, hakuna.
Yes.
Simu yake labda ina mambo, hakuna.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Uaminifu. Mungu anataka uaminifu.
Amina. Yeah.
Yusufu alikuwa mwaminifu, ndio maana hivi vyote akavipokea mikononi mwa mfalme.
Amina.
Haleluya. Uaminifu.
Amen.
Uaminifu unaweza kukupeleka mbali, mahali ambapo hukustahili unastahilishwa.
Kabisa kabisa. Mm. Yeah.
Ukisimama unashangaa watu wanakusalimia kwa heshima kwa sababu tu kuna kitu umekivaa.
Mm. Hallelujah. Yes.
Uaminifu.
Amina kubwa.
Haleluya.
Amen.
Ehe.
Mstari wa 42. Farao akavua pete yake ya muhuri mkononi mwake,
Sikiliza, mfalme akavua pete yake mikononi mwake. Ehe.
akaitia mkononi mwa Yusufu,
Akaitia mikononi mwa Yusufu,
akamvika mavazi ya kitani nzuri
akamvika mavazi ya kitani nzuri
na kumtia mkufu wa dhahabu
na kumtia mkufu wa dhahabu shingoni mwake.
shingoni mwake, akampandisha katika gari lake la pili.
Haleluya.
Amen.
Hujaelewa. Neema ikishuka kwako, watu wanakuletea vitu, maisha yako yanabadilishwa na Bwana.
Amen. Amen. Ah.
Hata kama ulikuwa hauna, unaweza ukashangaa unaletewa. Shuhuda nyingi tumezisikia.
Mm.
Hata mchawi anafikiri anakuja kukuloga na viazi. Si ulisikia jamaa alivikuta mlangoni akavichukua vikapika siku hiyo.
Amen.
Anakuletea kuku mlangoni.
Mm.
Wewe unahisi naogopa nitakufa. Chinja kula. Ni Bwana amemleta.
Kabisa kabisa. Amina.
Kula.
Amina ma.
Haleluya.
Yeah.
Hata ukishika vitu vya kufisha havitatuzuru.
Mm. Kabisa.
Sasa hilo andiko unalipeleka wapi? Litumie.
Amina.
Huu ni wakati wa kutumia nafasi zetu.
Yeah.
Yusufu anapata promotion, anavalishwa pete ya kifalme, anaanza kupanda gari ambalo ni la pili la mfalme.
Mm. Yeah. Eh. Mm.
Yaani gari ambalo mfalme amezoea kupanda, gari lake lile lingine ili akiona linazingua anatumia lile, ndio Yusufu amelipanda.
Mm. Mm.
Na itakuwa kwetu kwa jina la Yesu.
Amen. I receive in the mighty name.
Tutatembelea haki zetu.
Thank you, Jesus.
Haki zetu hazitatembelewa na watu.
Amina.
Tutapanda magari yetu.
Ah.
Wewe unaota ndoto, unapita eneo lako kila siku na hujawahi kulijua, Nakwambia ni wakati wa kulijua eneo lako.
Yes. Mm. Mm. Amen.
Bwana arejeshe vitu vyako vilivyochukuliwa. Zile nyumba ambazo walichukua watazirudisha kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Oh, woo, my God.
Thank you, Jesus.
Hallelujah.
Thank you, Lord.
Anapandishwa kwenye gari la pili la kifalme. Uaminifu.
Hallelujah. Akampandisha katika gari lake la pili alilokuwa nalo.
Yaani sio anapanda mwenyewe. Yaani elewa, sio mfalme anaagiza watu kampandisheni. Mfalme mwenyewe ameenda anampandisha Yusufu, mwanangu ingia kwenye hili gari, umestahili.
Hallelujah.
Hallelujah.
Na watu wakapiga kelele mbele yake, pigeni magoti. Hivyo akamweka juu ya nchi, akamweka juu ya nchi yote ya Misri. Farao akamwambia Yusufu,
Farao akamwambia Yusufu, mimi ni Farao, na bila amri yako
mimi ni Farao, na bila amri yako mtu asiinue mkono wala mguu katika nchi yote ya Misri.
Haleluya. Farao anamweleza, anaendelea kumpa authorize kwamba mtu yoyote hawezi kuwa na amri.
Yeah. Yes.
Wewe ndio mwenye amri. Hawezi mtu kusogea mguu wake popote, ila wewe ukisema sogea, ndio huyo mtu asogee.
Yes. Amen.
Ni amri ya juu sana.
Yes, amen. Thank you, Jesus.
Haleluya.
Kwa ajili ya Yusufu.
Natamani Bwana atupe hiyo neema.
Amen.
Kubali kuwa mwaminifu kwa Bwana ili Mungu akuinue.
Amen.
Wacha neema ya Bwana ipite kwako.
Yeah.
Wacha mji wako ubarikiwe na kuinuliwa.
Amina.
Waliokusengenya sasa waanze kuona neema kwako. Wale wale wakuletee magari yao uendeshe, waseme Bwana amesema chukua hii funguo, na ikawe hivyo kwa jina la Yesu.
Amen. Amina. I receive in the mighty name.
Mwaka huu Margaret lazima ununue gari. Haiwezekani.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tumechoka. Tunahitaji Bwana atuinue.
Amina kubwa.
Uaminifu.
Amen. Asante Bwana.
Amepewa authorize. Afu malizia kuna kasehemu kazuri.
Farao akamwita Yusufu
Farao akamwita Yusufu,
Safenat Panea.
akambadilisha jina, akamwita Fathenasi Paenea.
Panea. Akamwoza Asenati.
Alafu akampa na mke anaitwa nani?
Asenati binti Potifera.
Asenathi binti Potiferi.
Potifera, kuhani wa Oni, kuwa mkewe Yusufu.
Kuhani wa Oni, kuwa mkewe Yusufu.
Akaenda.
Yaani bado Potifa, nani mtumishi wa Mungu, anaona kama alivyovifanya bado. Natamani watu waanze kuona hiyo nafasi uliokalia kama sio nafasi yako, watamani kukuongeza level.
Yeah. Yes. Amen.
Kama ulikuwa amiri jeshi, basi ukawe amiri jeshi mkuu.
Yeah.
Kama ulikuwa boss manager, sasa ukakalie kiti cha ukurugenzi.
Amina. Thank you, Jesus.
Kama ulikuwa ni supervisor, sasa ukawe manager mkuu.
Yeah. Thank you, Jesus.
Kama ulikuwa hauwezi, sasa uende ukaweze kwa jina la Yesu.
Yeah. Thank you, Jesus.
Waliokuona uwezi chochote, Bwana akakuinue tena, wakaona unaweza.
Ah. Thank you, Jesus. Yeah.
Walipoona uwezi kufanya, wakaona unafanya kwa jina la Yesu.
Yeah. Thank you, Jesus. Amen.
Haleluya.
Amen.
Iko neema.
Kabisa kabisa.
Haleluya.
Amen.
Uaminifu.
Amen.
Ukiwa mwaminifu, Mungu atakuinua isivyo kawaida.
Amen.
Haijalishi. Hivi unaelewa kwamba hii ndoto imepishana kidogo na ile ya Nebukadreza?
Kabisa.
Kwa sababu hata Danieli alimwambia mfalme, na wale wachawi na waganga walimwambia hakuna mtu anaweza kutafasiri hii ndoto, labda miungu wasio na mwili wala kikao na wanadamu ndio wanaweza kufasiri hii ndoto, lakini sisi wenyewe, tena ndoto yenyewe umeisahau, hapo ndio kabisa hakuna anayeweza.
I said kabisa.
Kuna wakati ifike utoe majibu kwenye ukoo wenu.
Ah.
Kuna wakati ufike utoe majibu kwenye hiyo ofisi.
Amen.
Kuna wakati ufike umwambie Bwana, enough is enough, mimi ninaweza, nitume mimi Bwana, ninaweza. Ifike wakati
Amen. Amen.
Jamaa, wachawi wanakuna vichwa. Mfalme, tueleze tu ako kandoto. Akasema ndoto yenyewe nimeisahau. Hasira ya mfalme inawaka bila sababu. Anakosa raha, anakosa amani, anatamani aijue ile ndoto ilivyokuwa, ijirudie. Haleluya.
Amen.
Kumbe Mungu anataka ajitukuze.
Amina kubwa.
Mungu anataka ainuliwe kupitia wewe.
Asante Bwana.
Ni wakati wetu.
Amen.
Watu wanaulizana, sasa itakuwaje? Mfalme akasema hapa na wakata vichwa vyenu vipande vipande, vipisi baada ya kipisi. Unaona mkono wako huo unaondoka, kichwa hicho sikio kinakatwa mpaka roho itoke. Na wakata hapa, msiponipa tafasiri yake. Wamejitetea, akasema najua mnajitetea, mnachotaka nijibu. Haleluya.
Amen.
Naomba Bwana atusaidie sana.
Amina kubwa.
Jibu tunalo, tunamhitaji rafiki wa kweli, Roho Mtakatifu maishani mwetu.
Hallelujah. Yesu Kristo. Woo! Amen. Amen.
Huyo peke yake anaweza kutoa majibu.
Kabisa.
Habari zikamfikia Danieli, akaambiwa hujui taarifa iliyoko, mnatakiwa mkauawe, wewe na wenzako wote muende mkauawe. Akasema hapana, hizi taarifa mimi siwezi kuuawa pamoja na wachawi.
Amen.
Mimi siwezi kuuawa pamoja na washirikina. Mimi siwezi kuuawa pamoja na watu wa duniani.
Amina kubwa.
Siwezi kuuawa. Siwezi kushiriki pamoja na watu wasio na Mungu.
Never.
Hawa watu wasiotahiriwa siwezi kuwa nao.
Yes, amen. Yes, amen.
Siwezi kuuawa pamoja na wao. Mimi hapa nitakwenda.
Amina kubwa. Asante Bwana.
Akamuomba mfalme, nipe siku kadha na kuletea ndoto yako jinsi ilivyo. Mfalme akasema, wewe, wanaodharaulika ndio wenye majibu yetu. Hapa umefika.
Amen.
Kuna mahali unafika unaona jengo zuri, unasema hapa ndiko kwenye Mungu. Hapa ndiko kwenye Mungu. Nakwambia na bati zetu hizi tunamuona Mungu hapa.
Amen. Kabisa kabisa.
Hapa ndipo Mungu alipo. Haleluya.
Amen.
Wewe angalia kitu unachokipokea.
Kabisa kabisa.
Akasema tupe siku kadha. Danieli akaondoka akawapasha habari wenzie. Danieli 2.
Yes.
Akawaambia, ndugu zangu sikilizeni, hapa kuna jambo, tunakufa. Sasa tuingie mbele za Bwana.
Amen.
Kuna wakati inabidi uingie mbele za Bwana ili Mungu akupe jibu. Jibu huwezi kulipata umekaa hapo ulipo. Jibu lipo mahali hapa kwa Bwana. Nitafuteni kwa bidii mtaniona. Utamwona Bwana kwa kumtafuta. Wakaingia kwenye toba, wakaingia kwenye rehema, wakasaga magoti yao, wakamuita Mungu wa kweli, wakamwambia Mungu.
Amen.
Mungu akaachilia ndoto kwa Danieli. Haleluya.
Amen.
Inawezekana.
Amina kubwa.
Tatizo ulilonalo kuna mtu ataota kwa ajili yako.
Amina kubwa.
Na Mungu atakuinua tena kwa kiwango kipya.
Asante Bwana.
Wakaomba kwa Mungu. Mungu akaachilia ndoto.
Hallelujah.
Danieli akatamba, akamuhimidi Mungu wa Israeli, akasema asante Mungu, maana umeweza.
Amina.
Akaingia kwa mfalme wa kiringa wakijidai.
Yeah.
Wakaanza kusimama kwa mfalme, akamweleza ndoto yako uliyoota ni hii, e mfalme. Kulikuwa na sanamu kubwa limesimama, kichwa chake ni cha dhahabu, upande wa mabega na mikononi na tumbo lilikuwa ni shaba, ni silver, alafu mitumbo na kiuno vilikuwa ni fedha, alafu miguu yake, unyayo wake wa miguu ulikuwa ni udongo pamoja na chuma.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mfalme, Biblia inasema alisujudu kwa Danieli. Ifike wakati watu wasujudu mbele zako, kwa sababu umembeba aliye mkuu.
Amen. Amina kubwa.
Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
Aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
Ninamjua, ninamjua, haleluya,
Ninamjua aliye mwamba,
Sujudu hata nchi.
Amen.
Mfalme aliyetoa amri wauawe. Danieli 2 kuanzia mstari wa kwanza ukisoma.
Yes.
Mstari wa 11 anasemaje hapo?
Mstari wake wa 11 anasema ni neno la ajabu, ni neno la ajabu hili analolitaka mfalme, wala hapana mwingine awezaye kumwonyesha mfalme neno hili ila miungu wasio na kikao pamoja na wenye mwili.
Ila miungu
Basi kwa hiyo mfalme akaghadhibika sana, akaona hasira nyingi, akatoa amri kuwaangamiza wenye hekima wote wa Babeli. Basi ile amri ikatangazwa, na hao wenye hekima walikuwa karibu na kuuawa. Watu wakamtafuta Danieli na wenzake ili wauawe. Ndipo Danieli kwa busara na hadhari akamjibu Arioko, akida wa walinzi wa mfalme, aliyekuwa ametoka ili kuwaua wenye hekima wa Babeli. Alijibu akamwambia, Arioko, akida wa ulinzi wa mfalme, mbona amri hii ya mfalme ina ukali namna hii?
Mbona hii amri ina ukali namna hii?
Ndipo Arioko akamwarifu Danieli habari ile. Basi Danieli akaingia akamwomba mfalme ampe muda, kisha yeye atamwonyesha mfalme tafsiri ile. Ndipo Danieli akaenda nyumbani kwake akawapasha habari kina Hanania na Mishaeli na Azaria wenzake, ili waombe rehema kwa Mungu wa mbinguni kwa habari ya siri hiyo, ili kwamba Danieli na wenzake wasiangamizwe pamoja na wenye hekima wa Babeli. Ndipo Danieli alipofunuliwa siri hiyo
Ndipo Danieli akafunuliwa hiyo siri.
Ndipo Danieli akafunuliwa siri hiyo katika njozi ya usiku. Basi Danieli akamhimidi Mungu wa mbinguni.
Danieli akamuhimidi Mungu wa mbinguni.
Asante Bwana. Uhimidiwe Bwana. Uinuliwe Bwana.
Ifike wakati chochote unachopitia muhimidi Bwana Mungu wa mbinguni.
Utukuzwe, uabudiwe, usifiwe. Amen.
Mwambie Bwana, niko hapa.
Amen.
Natamani uniguse.
Yes.
Natamani unionekanie.
Thank you. Yes, Lord.
Ifike wakati tunamhitaji Mungu. Hizi siri hawezi kujua mpaka utakapokubali kushuka mbele za Bwana ili aweze kukusaidia kukutatulia tatizo lako.
Amen. Yep. Amen. Amen.
Wakati mwingine ni Mungu tu.
Amen.
Ni Mungu tu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Tumuhimidi Mungu wa mbinguni.
Amina kubwa.
Hii nataka tuendelee vizuri.
Amen.
Nitakuja nayo.
Amen.
Ni Mungu tu alinipa ili andiko la Mwanzo 41.
Amen. Kabisa kabisa.
Alitaka tujue ya kwamba chochote unachofanya, chochote unachopitia, yuko Mungu anaweza kukutoa kwenye tatizo.
Amen. Amina.
Anaweza kukutoa kwenye jaribu.
Yeah.
Yusufu ilifika wakati yuko kwenye sehemu yake, yuko mahali pa juu pa heshima, ndugu zake wakiwa chini, wakaja kwa ajili ya kutaka chakula. Yusufu alipowaona ndugu zake, Biblia inasema aliwatambua. Haleluya.
Amen.
Alipowatambua akaingia ndani akalia mwenyewe kwa ajili ya kukumbuka mateso, akakumbuka maumivu, akakumbuka gereza. Lakini alipokubali kukiona kiti cha enzi, akatoka tena, akawaangalia tena, akawaonea huruma, akawasaidia. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiendelea kusoma utaona mahali Yusufu ilibidi sasa, baada ya kuwaita ndugu zake wote kukaa nao, akapaza sauti akalia alipomuona ndugu yake Benjamini. Alilia kwa sauti, akawaondosha watu wote mbele yake, maana ni mtu mkuu, watu wakaogopa wakakimbia. Yeye akawaambia watu, hawa ni ndugu zangu.
Akawakaribisha ndani, akawauliza, baba yangu ajambo? Wote wakainama chini, wakaona aibu. Naomba Bwana atusaidie wakati wetu ukifika, ndugu zetu akitutazama wamuone Mungu kwenye maisha yetu, waone mafanikio kwenye maisha yetu, waone baraka kwenye maisha yetu, waone mwendo mpya kwenye maisha yetu.
Yeah. Amina. Amen. Amina kubwa.
Na mwaka huu lazima ndugu zako wakuone.
Asante Bwana. Amen.
Wamezoea kukuona unatembea tu kama hujui unakokwenda. Sasa waone unakokwenda na wauone mwelekeo wako, maana tunayo neema na neema imeshuka.
Amina. Amen. Amen. Amina.
Lazima tutamuona Bwana, lazima tutamuona Bwana.
Asante Bwana. Thank you, Jesus. Amen.
Simama kwa miguu yako.
I don't even know if you can handle it. All I know is you can have it.